Naam, mtazamaji, tukiendelea ni kuwa Wizara ya Afya yatangaza hali ya kutishia kuhusu idadi ya watu wanaoaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 bila kuugua maradhi mengine ya awali. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Dr. Rashid Aman amesema 9 kati ya watu 14 walioaga dunia kutokana na ugonjwa huo katika muda wa saa 24 zilizopita hawakuwa na matatizo mengine ya kiafya. Haya yanajiri huku idadi ya watu waliothibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo ikiongezeka hadi 19,913 baada ya visa 788 vipya vya maambukizi vikiripotiwa katika muda wa saa 24 zilizopita. Idadi ya waliopona imeongezeka hadi watu 8,121 baada ya wengine 100 kuruhusiwa kuondoka katika taasisi mbalimbali za kiafya baada ya kupona.
Today we report 788 people who have tested positive following the testing of 5,521 samples. 100 patients have recovered from the disease. From this number, 8 are from the home-based care program and 92 have been discharged from various health facilities, bringing the total number of recoveries to 8,121. We report also the loss of 14 Kenyans who have succumbed to this disease, bringing the total number of fatalities to 235.
For the first time since we started reporting mortalities, today we have reported 9 people who have died without coexisting comorbidities, and only 5 had coexisting comorbidities like hypertension, diabetes. So this tells us that the disease is assuming a different kind of effect on our population. And this is more the reason that we need to take these measures very, very seriously. These people who are dying without comorbidities are younger people in their very productive age group, and that is why we continue to appeal to the youth to ensure that they take these measures that we continue to articulate very, very seriously